Ya watoto, lakini hatusahau simu ilipo.
Kufuatia vitendo vya ukatili na mauaji ya watoto ambavyo kwa wingi vimekithiri hivi karibuni, shirika la utetezi wa haki za binadamu LHRC limelaani vikali vitendo hivyo. Shirika hili limeunganisha matukio mbalimbali yaliyotokea kwa watoto yakiwemo yale ya kutekwa, kuua na kunyofolewa viungo.
Wadau na watetezi wa haki za watoto tunalaani vikali vitendo vya kutekwa, kupotea, kuibiwa na mauaji ya watoto vinavyoripotiwa katika maeneo mbalimbali nchini. Katika kipindi cha takribani miezi 3 sasa, vyombo vya habari ikiwemo radio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii vimeendelea kuripoti matukio ya kutekwa, kupotea, kuibiwa, kutumikishwa, kuteswa na mauaji kwa watoto. Hii hapa ni mifano michache. Tarehe 30 mwezi wa 5 2024 mkoani Kagera, mtoto Asimwe Novati mwenye umri wa miaka 2 akiwa mikononi mwa mama yake alitekwa na baadaye kukutwa amefariki na baadhi ya viungo vyake kukosekana. Tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2024 mkoani Dodoma iliripotiwa kwamba mtoto Sumaiya Isa alipotea na mpaka sasa hajapatikana. Tarehe 7 mwezi wa 7 2024 huko Mbagala, Dar es Salaam, mtoto Nusra Omari alikutwa ameuawa na baadhi ya viungo vyake kunyofolewa. Pia tarehe 17 mwezi wa 7 2024 mkoani Dodoma, mtoto Teresfora Mwakalinga mwenye umri wa miaka 4 alikutwa amekufa na baadhi ya viungo vyake kunyofolewa baada ya kupotea jioni ya siku hiyo. Pia kumekuwa na taarifa ambayo iliripotiwa jana ambapo wananchi Kijichi walisemekana wamemkamata mtu aliyekuwa anataka kumuiba mtoto, lakini kumekuwa na taarifa nyingine ambayo imeripotiwa Pugu pamoja na Kagera mkoani Dar es Salaam ambako pia inasemekana jumla ya watoto wanne wamefariki na kuta viungo vyao vimenyofolewa.
LHRC imesema kwamba wanasikitika kuona ukatili dhidi ya watoto unaendelea. Pia shirika hili limewasilisha madai yao kwa viongozi wa nchi akiwemo Rais, Waziri Mkuu na mkuu wa jeshi la polisi, wakitaka hatua kali zichukuliwe dhidi ya wahalifu hao.
Kama wadau wa haki za watoto, tunapeleka madai yetu kwa viongozi wa nchi yetu, kwa sababu wao ndo wana jukumu la ulinzi na kuhakikisha usalama wa raia. Tunapeleka madai yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunapeleka madai yetu kwa Waziri Mkuu, tunapeleka madai yetu kwa Mkuu wa Jeshi la Polisi, lakini pia tuna ujumbe kwa jamii. Nitasoma madai yetu kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Madai yetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais kama Amiri Jeshi Mkuu ambaye ana kazi ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa nchi yetu na raia. Rais kama mfariji mkuu pale tunapokutana na maafa kama haya yanayoendelea. Rais katika wakati huu ni mama. Haya yanayoendelea tunaamini inawezekana anayasikia vizuri zaidi, kwa sababu wanasema hakuna anayejua kiatu kinabana kiasi gani kama aliyekivaa, na hakuna anayejua uchungu wa mtoto kama mwanamke. Madai yetu kwa rais ni kuendelea kusisitiza ulinzi na usalama wa watoto na kuzitaka taasisi zote zenye mamlaka ya ulinzi wa raia kutimiza majukumu yake na kukamilisha kwa haraka uchunguzi wa sababu ya matukio haya pamoja na upelelezi wa matukio ambayo yameshatokea.
Zaidi ya hayo, LHRC imehamasisha jamii kushiriki kikamilifu katika kupinga ukatili dhidi ya watoto. Wamesema kuwa matukio haya yameshika kasi sana kuelekea kwenye uchaguzi, na hivyo wametoa ujumbe kwa wanasiasa wakiwataka kutumia hoja katika kampeni zao badala ya vitendo vya ukatili.
Tanzania ni nchi ya amani, vitu kama hivi havipaswi kutokea. Kwa hiyo tunavyofikia kipindi hichi cha uchaguzi ndio tunaona matukio yanaongezeka siku kadha wa kadha. Wanasiasa tushirikiane kwa kutumia hoja, kupinga kwa hoja, kutumia dhana za uongozi tulizonazo kuweza kupinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na kutumia dini zetu kumwamini Mungu ya kwamba tunaweza kupata nafasi tunazozitaka. Maana kuna tetesi mtaani zinasema kwamba vinatumika kwa sababu ya mambo ya ushirikina, kwa ajili ya mambo ya siasa.
LHRC imesisitiza kuwa kama asasi za kiraia wataendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kupinga vitendo hivi vya ukatili. Wanataka wanasiasa kutumia hoja na sio ukatili katika kampeni zao ili kuhakikisha haki za watoto zinaheshimiwa na kulindwa katika jamii yetu.
Sisi Azaki za kiraia, sisi mtandao wa elimu, tutaendelea kufanya kazi na wadau mbalimbali kupinga vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia vinavyofanywa na watu wote wenye nia ovu kwa watoto na watu wengine wote, na tunalaani vitendo hivi, si ubinadamu kabisa. Tanzania ni nchi ya amani, vitu kama hivi havipaswi kutokea. Kwa hiyo tunavyofikia kipindi hichi cha uchaguzi ndio tunaona matukio yanaongezeka siku kadha wa kadha. Wanasiasa tushirikiane kwa kutumia hoja, kupinga kwa hoja, kutumia dhana za uongozi tulizonazo kuweza kupinga hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia na kutumia dini zetu kumwamini Mungu ya kwamba tunaweza kupata nafasi tunazozitaka. Maana kuna tetesi mtaani zinasema kwamba vinatumika kwa sababu ya mambo ya ushirikina, kwa ajili ya mambo ya siasa.
Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kufuatilia nPoint. Mimi ni Rausat Swedi.